Wasanii. Na bila shaka kwenye mistari ya wasanii siku ya leo nitakuwa naye Amari ambaye pia anafahamika kama Just Wairimu, ni jina la usanii, na atakuwa anatuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na safari yake ya ushairi, na pia atakuwa anatuelezea changamoto ambazo amekuwa akipitia hasa katika tasnia hii ya uigizaji. Karibu sana ndani ya studio za TV47.
Asante sana, nimefurahi kuwa hapa.
Uko fiti?
Eh, mi niko poa sana.
Amazing. Pale kwenye mtandao wa kijamii pia, mtazamaji, kumbuka kuna swali ambalo tulikuwa tunakuuliza, swali ambalo tulikuwa tuna changamoto kubwa ambayo inakumba wanawake wasanii ni gani hasa? Kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya na kwenye mtandao wa X ni @TV47 Digital. Nitakuwa nasoma arafa zako hapo mwendo wa baadaye, lakini kwa sasa wacha tuzamie, tufanye mazungumzo haya, kisha atakuwa anatupa mistari hapa kwenye studio za TV47. By the way, wasanii wanauliza ama huku ndani wanauliza mbona uliamua kubadilisha jina ikakuwa Amari and not just Wairimu?
Okay. Wakati nilianza kuwa mshairi, jina langu lilikuwa Just Wairimu. Nilikuwa nimechagua hilo jina kwa sababu Wairimu ni jina langu. Lakini unapata mtu anataka kuniita Wairish, ni Mo ama majina mengine, na sikuwa nataka kuitwa majina mengine, nilikuwa nataka tu iwe Wairimu. Lakini sasa vile nikaendelea kukua, ikafika wakati nikaona nahitaji, like nilikuwa na grow, kwa hivyo nahitaji ku elevate. Kwa hivyo nika change jina langu to Amari. Amari inamaanisha strength na courage in Yoruba, na hizi ni values ambazo ninataka kuendelea kuishi nazo. Kwa hivyo ni kama jina lilinichagua. Alafu pia Amari ukiangalia kuna venye imechanganyika na letters ni za Wairimu, the A, the M, they are still in my name. So ndio nikaamua nibadilishe niwe Amari sasa.
Nilipokuwa naangazia utafiti na kuangazia video zako za mitandao, umeshinda tuzo kadha wa kadha. Umeibuka second runners up katika mashindano ya Kenya Poetry Grand Slam 2025. Hii ilikuwa mwaka jana, si ndio?
Eh, naam.
Naam. Na pia kulikuwa na tuzo ya PYSK Women's Slam 2024 na pia kulikuwa na mashindano ya Spoken Word Production Kenya Theatre Awards 2023. What was the feeling?
Kwa slam, unajua ukikosa kuibuka mshindi kuna venye saa zingine unahisi E, uko down kidogo, lakini nafurahi kwa sababu kila mara wakati nilikuwa nafanya hizo slam nilikuwa napata hiyo experience na how judges walikuwa wanatupatia feedback, unafaa kuimprove hapa, unafaa kufanya hivi vingine.
Uko down.
So lakini it was an honor kufika mpaka hapo. Alafu hiyo best spoken word production yenye tulipata 2023 ilikuwa collaboration tulikuwa tumefanya na Power 254. So hiyo ilikuwa tunahisi vizuri sana, tulishinda yani Kenya yote mzima in theater out of poetry, yani ni sisi tuliibuka kwanza na hiyo production yenye tulifanya ilikuwa inaitwa Give the Woman Her Flowers.
Ah, give a woman flowers.
Yes.
Mbona kumpa mwanamke flowers? Lakini pia nimeona kwenye mistari ama mashairi ambayo wewe unaimba sana sana kuna utambulisho wa Kiafrika, uponyaji na uwezo wa mwanamke.
Naam.
Is that the reason mbona unasema kwamba give a woman the flowers?
Eh, hapana. Tuseme okay, wakati tuliandika hicho kitabu, ilikuwa kitabu alafu tukaifanya ikawa theater production. So hiyo kitabu tuliifanya wakati wa International Women's Day. Kulikuwa na workshop tulikuwa tunafanya Give the Woman Her Flowers. So hiyo ni kando na art ninayofanya, lakini pia kwa sababu ilikuwa production ya wanawake hasa, so mimi ninapenda mambo ambayo ya kuinua wanawake, to elevate women about our identity pia as an African people, juu unapata kama hujijui ni rahisi sana kucontrol, kukuangamiza, mambo kama hayo. Kwa hivyo ninapenda mambo ambayo yana uplift wanawake sana sana, kwa sababu mimi ni mwanamke, unajua, na tuna face changamoto mingi sana kwenye society. Kwa hivyo it's something close to my heart.
Tunapozungumzia kuhusiana na theme, ama mistari ambayo inakupa nguvu sana wewe kama mtoto wa kike ama kama msanii wa kike. Ni maswala yepi ambayo unahisi, changamoto zipi ambazo mtoto wa kike anapitia hasa ndiposa ukahisi manze ni bora niweze kutoa laini fulani fulani, na ni laini gani ambazo inakupa nguvu sana?
Kuna mambo mingi, changamoto mingi sana ambazo wanawake na wasichana wanapitia na sana sana zimeletwa na patriarchy. Unajua wanawake wanaonekana kama wao ni duni kwa sababu wao ni wanawake. Yaani wanawake hawapewi heshima wanayostahili kupewa kwa sababu ni wanawake. Unapata mambo kama the gender pay gap. Tuseme mwanamke na mwanaume wanafanya kazi the same, lakini mwanaume analipwa zaidi kushinda mwanamke. Na wanawake wanaambiwa nyamaza, lower your voice, you're not supposed to say these things, you're supposed to be quiet, women are supposed to be seen and not heard. So mambo kama hayo yanafanya wanawake, mtu unajikuta unakuwa low self esteem ama society tu inakupeleka chini, na sasa lazima sisi tujitoe hapo chini, tujilete juu, we empower ourselves. Lakini pia hatuwezi leta hiyo change kwenye society bila usaidizi wa wanaume. Like lazima sote tuungane pamoja ndio tutengeneze Afrika better. Yani dunia haiwezi endelea if half of the population iko chini, so lazima tuungane na tufanye progress sote pamoja.
Naam, bila shaka kuna mistari ambayo inakupa nguvu sana, labda unaweza kutuelezea pale ukatupa mstari mmoja ambayo labda watazamaji wanaweza waka relate nayo. Tupe tu shairi nzima.
Shairi mzima? Aya, wacha nikupe shairi moja inaitwa Give the Woman Her Flowers.
Naam.
Give the woman her flowers, entwine her hand in yours. Gaze into her beautiful brown eyes, and when her luscious lips part, revealing that gorgeous smile. And that gap between her teeth, the emblem of African beauty, tell her how enamored by her you are. Give the woman her flowers, and not just the flowers, but your ear. Turn your head to listen to her melodic voice, to the song of her soul and the beating of her heart as it swells with emotion, and let her know that she is seen, she is heard, and her voice to you is all that matters. Give the woman your time. When in her presence, put your phone aside and fix your eyes on her and her alone, because she is divinity expressed in physical form. Tell the woman you adore her. Much more than how Kenyans love nyama choma, let her know you would do anything for her. Tell her how you went on your knees facing Mount Kenya, beseeching your ancestors for a blessing, and so they sent her. Show the woman that you love her. Shower her with praises and gifts. Open her door, carry her bags, be the reason she remembers chivalry exists. Respect her and honor her. And when it's time, kiss her like it's doomsday and the world is about to end. So you have to pull her in close, hold her tight, cling onto her the way Museveni clings onto power, and never, ever let her go. So, give the woman her flowers. Because if you don't, someone else will.
Wow, very powerful.
Thank you.
Umemaliza?
Yes, no, nimemaliza.
Amazing. Kuna maswala mawili hapo nimesikiliza kwenye ile shairi lako. Give the woman her time. Hold her tight.
Your time. Your time, yeah.
Na pia ukataja kitu nyingine, give the woman her flowers. Unahisi nguvu ya spoken word imebadilisha mtazamo wa vijana kuhusu maswala ambayo unazungumzia, ikiwa ni love, ikiwa ni social justice, imeleta mabadiliko katika society?
Naam, unajua wao wanasema fasihi ni kioo cha jamii.
Bila shaka.
Na kama sisi wasanii, ni jukumu letu to create awareness in society. Yani sisi ndio huwa tunaweza ku translate complex issues, tunafanya zikuwe rahisi kueleweka. Na huwa kuna change sana sana juu kama nakumbuka, kuna wakati nilifanya hiyo shairi kwa forum ingine, so ilikuwa residency. The following day Wanaume walikuwa more courteous to the ladies mpaka wengine wakawaletea maua. So mambo kama haya, kama hii Give the Woman Her Flowers, ni kuonyesha vile wanawake wanataka kuwa treated, na not necessarily in a romantic context, but pia tuseme kazini mtu anataka kuwa respected, respect her and honor her. Sikiza chenye anataka kusema. Tuseme mko kwa nyumba, labda ni bwana na bibi, alafu mtu ako hapo tu kwa simu, hata hakuangalii. Unaona inafanya mtu asisikie vizuri, lakini ukipatia mtu hiyo attention anahisi vizuri. So tukisema mambo kama haya polepole, mtu anapata hiyo awareness, anaelewa, ah, hivi ndivyo au wanataka kuwa treated, so mtu anaweza change.
Wow. Ulingo wa usanii na ubunifu hasa kwa vijana kwa sasa ikilinganishwa na hapo awali uko namna gani? Kuna maswala ambayo Yamebadilika venye vitu zilikuwa zinafanyika kitambo, saizi imebadilika kwa industry.
Unaweza repeat swali? Tunaweza sema in the poetry industry, yeah?
Yeah.
Tunaweza sema poetry industry imekuwa kubwa, si vile ilivyokuwa zamani. Although unapata saa zingine watu ukiwaambia wewe ni poet, wewe ni mshairi, kitu ya kwanza wanafikiria ni zile zenye tulikuwa tunafanya tukiwa nini shule ya upili. Zile za "In front of you is Amari ready to present", so mambo kama hayo. So ukiwaambia wewe ni mshairi wanafikiria ni hivyo, lakini sio hivyo. Hatufanyi ushairi kama vile tulikuwa tunafanya tukiwa shuleni. So imebadilika, imekuwa more, unapata siku hizi hata kuna organizations na corporates wanatafuta wasanii kuperform. So tunaweza sema the industry imeendelea kuwa ikigrow na people are taking it more seriously. Bado hatujafika kwenye tunataka kuwa, lakini bado inaendelea kukua.
Labda Gen Z wengi wangetarajia labda poetry ingechangia pakubwa hasa katika kushinikiza swala la uongozi, sababu wengi wanahisi kwamba wameghadhabishwa sana na uongozi na mwelekeo wa siasa hasa taifa la Afrika, barani Afrika.
Naam, ni ukweli, na hata ukiangalia mtandaoni kuna washairi wengi, like tunaongelea kuhusu haya mambo. Ni lazima Ati?
Barrier ni gani? Barrier.
Or the barrier to speaking about these issues.
Ifikie, yes, ifikie watu wengi.
Tuseme ni vile nilikuwa nimesema, poetry saa zingine haichukuliwi seriously na watu wengi. Hata unapata kuna venye the poetry industry is a bit niche, so si watu wengi sana wanajua kuihusu, na pia kuna freedom of speech inakuwa curtailed. Tuseme ni nchi zingine, Kenya si vile, lakini unajua saa zingine vile kulikuwa na abductions and what not, mtu akiongea sana unashtukia tu umenyakuliwa. Kwa hivyo naweza sema that is one of the barriers in Africa sana sana ni hiyo freedom of speech na watu pia kutojua, na pia haipati as much airplay on the main media stations. Unapata saa zingine watu wanataka tu wanamuziki na si sana sana wanashairi, so pia hiyo ni barrier ingine. Yeah.
Lakini sasa hivi kuna social media. Kwa mfano wewe kwa kipindi hiki ambacho umekuwepo kwenye social media imekusaidia pakubwa zaidi kukupa followers wengi na labda your content ikuwe shared kwa other platforms.
Social media sana sana inasaidia. Juu kama nikiwa na event ndio ninatumia kumarket. Kama last year nilikuwa nimecreate an event ilikuwa inaitwa Night of the Moonflower. It was an all female show, ilikuwa a blend of poetry, music na wellness experience. So social media pia inasaidia. Although kuna limitation kama bado hujafika 1 million followers, so when your follower is still not that high, bado kuna kabarrier kidogo, lakini ukiendelea tu kupost, ukiendelea kushare, ndio unapata watu wengi zaidi wanapatana na kazi yako na wanakujua na wanakuja kwa event na show zako.
Hapo jana kwenye mtandao wetu wa kijamii kuna swali ambalo tulikuwa tunauliza kuhusiana na changamoto, na pia ningependa kukuunganisha na swali hilo. Na swali langu hapa ni changamoto zipi ambazo wanawake wachanga wanapitia hasa katika industry ya entertainment, kwa sababu umekuwepo pale kwa kipindi cha muda mrefu sasa.
Kitu ya kwanza sana sana in the poetry industry unapata hakuna very many female poets, like wale wenye wanajulikana hasa, tuseme na kuuliza which famous, like wale wakubwa, nikikuuliza ukijua which poets do you know, mtu atasema the likes of the Kenyan poets, mtu atasema the likes of Mufasa, Goofy na Willie Oeba, Teardrops. Yani hao ndio watu wanajulikana, lakini female poets hawajulikani haswa. Na changamoto ni kuwa vile tu nasema, saa zingine mtu anapata hiyo ugumu ya kuji express na pia hiyo kushikana mkono. Unajua mnahitaji support, you need that community. So hakuja kuwa na hiyo community kubwa ya female poets, although nowadays there are more female poets, like kama saizi kuna Female Poets Society of Kenya, so hapo ndio tunaungana female poets, tunasaidiana kugrow workshops nini nini, kucreate events kama hizo. Na pia in the industry, this is the general industry, pia kumekuwa na cases za harassment, like sana sana in the music industry, unasikia
Sexual harassment ama normal harassment?
Yes. Yeah, both types of harassment.
Ah.
So pia hiyo imekuwa changamoto ingine in the like music, film, entertainment industry sana sana, ama watu hawataki kupea wanawake hiyo platform unless amepata hizo favors.
Changamoto nyingine.
So hiyo pia imekuwa nini changamoto in the entertainment industry. In the poetry industry sana sana ni hiyo lack of community na lack of like structure ya kusaidia wasanii, but ni kitu ninaona inaendelea kukua kubwa kukiwa na more female poets wanatokea, more female poets wanasaidiana pamoja. So hiyo tunasaidiana pole pole tu.
Nitakuwa narejea na swali lingine Amari, lakini wacha kwa sasa tuangazie Wakenya wanasema nini pale nje kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pale kwa mtandao wa Facebook, John Dirangu anasema kuishi maisha ambayo hawawezi maisha ambayo hawawezi. Nadhani alikuwa na general kwa wasanii wote. Labri Yanta anasema pesa tu, hajaweka waziwazi anachomaanisha pesa tu ndio nini. Gidi Msafi anasema wanapenda kiki sana. Wanasema mnapenda kiki sana. Is that true?
Hapana.
Alvin Ambani anasema hey, poor infrastructure, poor infrastructure. Hajakuja waziwazi kuelezea. Mbilia Mubeto Mutindwa anasema sexual harassment. Hiyo ni changamoto ambayo ulikuwa umetaja hapo awali. Nahisi pia yeye amewahi kukumbana na changamoto kama hiyo.
Oh, na pia pesa, by the way, hata sijui ni aje nilisahau kusema.
Naam.
Yeah, pesa. Pesa pia ni changamoto.
Unapomaanisha pesa hasa kwa mapana na marefu unamaanisha nini? Labda kuna mtu labda pale nje angependa kuja kuwa support lakini hajui unaposema pesa ni nini.
Ah, okay. Tuseme maybe unaenda event alafu organizer anakwambia atakulipa in exposure. Exposure haiwezi lipa bills. So unapata ama mtu hata juu anaona kama ushairi ni kitu duni. Hata si ushairi peke yake. Watu wengi huona kama art, music, whatever ni duni. So mtu anataka kukuexploit, hataki kukulipa pesa unazofaa, ama tuseme unaenda gig, mtu anataka kukupea 500. Na hapo hiyo time umechukua time and effort kurehearse, kuandika na transport yako, alafu unaona.
Na transport yako.
So hiyo changamoto ya watu wanataka kuexploit wasanii, hawataki kuwalipa pesa wanazofaa, organizers sana sana.
The organizers. Lakini hapo awali ulikuwa umesema kwamba kuna mashirika ambayo yameanza kuembrace poet sana sana. Kuna events ambazo labda wamefanya wakawaalika ama mnashirikiana na wao namna gani?
Unapata kuna events zenye washairi wanaitwa sana sana. Tuseme for example Nairobi Lit Fest, nilikuwa nimeperform hapo last year. So inalingana na corporate nini organization nyingine yenye inasaidia wasanii sana sana ni Power 254. Juu unajua through artivism, like that is how we like art ni activism ni combination ya art na activism, kwa sababu hivyo ndivyo tunabadilisha society yetu tuifanye ikuwe better. So yeah, those are some organizations zinasaidia washairi.
Kule nje kuna wengi ambao labda wanafanya poetry kama jinsi ambavyo umetaja hapo awali kwamba kuna wale wana poetry ambao ni wanawake wameanza kuingia kwenye industry, lakini utapata hawa ambao wanaingia kwenye industry pia wanakumbwa na changamoto ya visibility na criticism na pia mtazamo wa umma. Siri ya kukuwa strong katika tasnia hii ni gani?
Lazima ujijue. Ujijue wewe mwenyewe, know who you are and what you stand for. Kwa sababu no matter what you do, watu wataongea. Uwe mzuri, uwe mbaya, watu wataongea. So ni wewe ujijue unataka nini. Juu ukikosa kufanya chenye unafaa kufanya kwa sababu unaogopa watu watasema nini, hiyo ni wewe you're not using the gift that God gave you. Na hapo hapo unajifanyia very big disservice. So one, know who you are, what you stand for, ndio uweze kuwa firm, kustand strong. Na pia kuwa na a support system, kuwa na friends, familia, ama fellow artists, ama tu marafiki tu in general. Watu ambao wenye ukifeel down unaweza wapigia simu, people who hold you like that. Yeah, stand strong, alafu put yourself out there. Juu sana sana mtu anaogopa, oh, labda shairi yangu si mzuri, ama maybe I'm not good enough. Na hii ni changamoto yenye wanawake tunakuwa nayo, pia mimi nimekuwa nayo, saa zingine naogopa kujieka out there, but ni kitu nimekuwa nikilearn pole pole, you have to put yourself out there. Na another thing is labda mtu anafikiria lazima afanye poetry in a specific way, juu kwa sababu huyu mtu amekuwa famous akifanya hivi, pia wewe unataka kufanya hivyo. Hapana, wewe find your own style, find your own voice, na 'cause no one can be as good as you are, at being you. Hakuna mtu mwingine anaweza fanya kitu vile wewe unaweza fanya. Kwa hivyo wewe pata hiyo style yako, develop your own style, your personality, and put yourself out there. Endelea kupost, enda kwa hizi events, kutana na washairi wengine, network, vitu kama hivyo.
Kabla sijarejea na swali lingine kama mawili hivi, ningependa utupe tena shairi lingine ambalo lipo kwenye kichwa, ndiposa watazamaji waweze kusikiliza mtiririko.
Okay. Hii kamera?
Naam.
Okay, sawa sawa. The Bible says, forgive and forget. The slave master likes to use that phrase to keep his subjects in check so that they turn away their heads while he commits all manner of atrocities towards them. He tells them to endure because there is heaven after death, while he makes their lives here on earth a living hell. Open your eyes. Do not be deceived. Do not forgive and do not forget. Don't you dare forget how you watched your mother slowly wither away on that hospital bed because she couldn't get any meds. Don't you dare forget how hospitals in Kenya are severely underfunded, leaving millions of Kenyans to die of diseases that could easily be treated, while someone steals 11 billion from SHA in 6 months. Don't you dare forget ile madharau walitufanyia, sending a school 87 shillings as capitation while the children get the best education pale St. Andrew's Turi kwenye school fees ni 1 million. Don't you dare forget that they designed the system to keep you desperate for the 200 bob handouts while they use those same hands to steal trillions while saying they want to make Kenya like Singapore. But it's more like Singapore. They're raising our taxes to fight to fatten their pockets, draining the treasury, bleeding us dry. Hawa viongozi ni tumbo lisiloshiba. Their greed is a curse, ni msiba. Don't you dare forget how these corrupt leaders have drowned us in a 12 trillion shilling debt. Don't you dare forget how State House uses 43 million shillings daily on hospitality while your daktari neighbor next door can't afford milk tea because he hasn't been paid in months. Don't you dare forget how they promised us jobs, but the youth are drowning in unemployment, and their solution? Sending our sisters to be modern-day slaves in Saudi Arabia. Don't you dare forget that they do it intentionally. They want to keep us sick, poor, and uneducated so we can become puppets that are easily manipulated.
Don't you dare forget the 2007 post-election violence when we were divided by hate and tribal politics, and you can see they're trying to do it again. Don't you dare forget how they put bullets through our brothers' heads. Don't you dare forget how they shot 12-year-old Kennedy Onyango 8 times and the commander-in-chief's response was, but he's alive, right? Don't you dare forget their names, Rex Masai, Benson Mbithi, Caroline Mbithi, and many more who didn't die because God loved them more. They were murdered because this regime loves greed and power more. Do not forget that these leaders have no conscience. They don't care about human rights. That's why they steal from us, they abduct us, they kill us, and put up a facade of peace for the international community while the country is collapsing within. Do not forgive and do not forget the police brutality, the abductions, the rape, the corruption, the assassination, call it what it is. This regime, this dictatorship is the assassination of our nation. Remember, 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 the truth hurts, but remember, remind your brothers and sisters to remember, remember their names, Brian Lemayian, Kevin Kagoni. Remember how they tried to sell JKIA to Adani. Remember the horrors of this regime and the Moi era. Remember, so we do not repeat this grave error of putting in monsters and leaders, two-faced liars and thieves in expensive suits from Turkey. Remember, remember, remember. Remember, so that we send them back home. Remember, pick your voter's card. Remember, remember, remember.
Wow, very powerful. Na nimeona ni recent, inaangazia maswala ambayo yanafanyika kwa sasa. Parting shot, kwa wale watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi, most of the youth, ungependa kuwaambia nini kuhusiana na mashairi ambayo mnatoa na kuhusiana na mtazamo wao kuhusu maswala ya uongozi?
Ya kwanza ni please kumbukeni, kwa sababu as Kenyans tumekuwa notorious kusahau. Like unashangaa watu wamesahau chenye kili happen 2024, na watu pia walisahau post election violence. Yani watu, they're very quick to forget. So kumbukeni na msidanganywe na hawa viongozi waliomo. Alafu pia msikubali kutumiwa vibaya na hawa viongozi, kwa sababu unapata viongozi, they prey upon the youth. Vile nimesema, they keep us sick, poor and uneducated so that we can be easy to control. So unaona mtu anapata pesa, anaenda anakuwa analipwa ndio akue goon, anaendelea tu kucommit nini crime, badala ya kuangalia how we can be a people of Ubuntu, looking after one another and even looking after the environment, kwa sababu change inaanza na mimi na wewe.
Bila shaka.
Juu watu wata complain ati oh, Nairobi ni kuchafu, lakini unapata mtu anatembea tu alafu anatupa karatasi chini, yani watu hawajali mazingira yao. So change inaanza na mimi na wewe, so tujiangalie sisi wenyewe na tukumbuke that we have a responsibility not only to ourselves but also to the people around us. And as young people, our voices matter. Sisi ndio, sitasema we are the future of leaders of, we are the leaders of today.
Leaders of today.
We are the leaders of today. Hakuna mambo ya kungoja huko kesho. So jiamini, kuwa confident, jijue, care for your brothers, care for your sisters, tukue a people of Ubuntu, na endelea kuongelea haya mambo, usinyamaze, usichoke, keep speaking up. Ukiona injustice yoyote inafanyika, speak up, because bad leaders get away with atrocities kwa sababu ya wale watu wazuri wamenyamaza. So lazima tuongee, tusimame ndio tuweze kuchange society yetu.
Tuweze kuchange society. Labda kwenye mtandao wa kijamii kuna Wakenya ambao wangependa labda kukufuatilia ama kujua events zinafanyika wapi na wapi, na pia wewe utatueleza sehemu zipi ambazo huwa una perform sana sana kwenye mtandao wa kijamii, labda Wakenya wanakupata upande gani?
Naam. Oh, unaweza nipata Instagram na TikTok a.amari_speaks. Samahani, sijasikia swali lingine. Unaweza rudia?
Social media, utaje social media and then una perform wapi hasa?
Yeah.
Oh, wana perform wapi? Inalingana juu saa zingine nimekuwa on different stages. So nimekuwa KNT, nimekuwa Alliance, nimekuwa Goethe Institute. So hakuna place moja ya events, lakini pia kuna kuanga na vitu kama open mics, kama Rafinki, it's a writers and poets society I'm part of. Nini kuna kuanga na events, unaweza follow page yao kuona what's happening. Pia Poets You Should Know huwa wana post events mingi mingi za poetry zinazo fanyika, na pia unaweza ni follow mimi a.amari_speaks, huwa nina post nikiwa na event ama events zingine zenye huwa zina Oh yeah, na TikTok, Instagram na TikTok.
Na TikTok, huko tuko kwenye TikTok? Na asante sana kwa kufika kwenye studio za TV47. Sina swali lingine lakini nitakualika another time.
Okay, asante for having me.
Karibu sana. Amekuwa ni Amari ambaye ni mshairi, ameshinda tuzo mbalimbali humu nchini Kenya na pia amekuwa akiperform katika stage mbalimbali. Kufikia hapo mtazamaji, naona muda wangu umenipa kisogo. Baada ya mapumziko haya nitakuwa narejea na kundi jingine, lakini tutakuwa tunachukua mapumziko. Nitakuwa narejea na kundi ambayo inafahamika kama Hybrid Dance Crew. Ni vijana wadogo wenye misuli tinginya, kwa hivyo usibanduke.